Guys, saseni, karibuni sana kwa YouTube channel yangu. My name is Susanelian. Kawe ni mgeni, karibu sana. Tafadhali make sure umesubscribe, umecomment, umelike na umeturn on the notification bell. So guys, tukiomba Halima afanyiwe justice, huyu msichana wa Uganda mwenye bibi aliteswa na bosi wake akafukuzwa, akaekelewa kuiba gold, kuiba pesa. Tukiomba bado Halima afanyiwe justice. We as Kadama, we have to know one thing. Hii kesi ya Halima si breaking news. Hapa hakuna breaking news. Hii kitu Halima amefanyiwa imeishi hapo, Waarabu wameishi hapo, wameishi kufanyia watu hivyo. Halima is not the first one kufanyiwa hivi. Hii kitu imekuwa hapo since before. Kandama kuwekelewa makosa, Kandama kuchapwa for no reason, Kandama kukatwa mshahara for no reason, ama hata Kandama wengi, some bosses wanafukuza Kandama for no reason. So this thing imekuwa since before. We have to know that. Ni vile tu huyu msichana ni popular, anajulikana, and this boss was worried like nikiingia social media people will ask me about Halima, wataniuliza huyu msichana ako wapi. But hii kitu huyu msichana amefanyiwa imekuwa hapo tangu kitambo kitambo, si Halima wa kwanza kufanyiwa hiyo kitu. Hapana, ni wengi wamefanyiwa hiyo kitu, but hawananga voice because ni watu wajulikani sana kwa social media. Hawananga voice ama mabosses zao hawako kwa social media. And we have to know, ukifanya kazi kwa Mwarabu, Mwarabu si rafiki yako, si nyanyako, si babako, si nani kwako, ni boss, normal boss ama ordinary boss. Yeye ni boss wako. And apart from yeye kukuwa boss wako, Waarabu wako na tabia zao. Wako na vile sisi Wakenya tunasemanga Wakenya tuko na tabia zetu, Waarabu wako na tabia zao. Na tabia zao ni hiyo kuwekelea mtu makosa, ni hiyo kukuona wewe ni kama you are not a normal human being. These people watakutreat anyhow. Wanadhaningi like sisi hatunaga ile feeling ya binadamu ya kufeel pain. So hiyo ndo tabia yao. Watu wanafaa wajue that hii kitu msichana amefanyiwa imetendekea wengi sana, imetendekea wengi sana na hakuna justice walipata. What we have to know guys, ama what we have to do ni wacheni kuzoeana na Waarabu, wacheni kuzoeana na hawa watu. Ulikuja huku kufanya kazi ya nyumba, stick kwa hiyo kazi ya nyumba. And matraining zetu zinafaa zifundishe watu hivyo. Once umefika huku, hawa watu hata wakuchekeshe uone hii jino la mwisho huku, hata wakuchekeshe aje, wako na tabia zao and hawaendangi mbali na tabia zao. Atakuchekesha leo, kesho atakuwa mtu tofauti. So we have to know that hii kitu msichana amefanyiwa imetendekea wengi. Guys, we have many Kadamas wako arrested, wamefungwa juu ya makosa waliekelewa. So guys, to focus na kitu ilituleta huku. Hizi zingine za mazoeano ati you are trying to make someone happy. Kama unataka kufurahisha boss wako, mfurahishe through kazi unafanya. Furahisha boss wako through kazi unafanya, lakini si ati you joke sana na yeye ama eti unaingia social media mwafa na yeye. No, manake it will end in tears. Tears chenye kitakupata hata utasema hii Halima ilikuwa kidogo. Ni vile tu Halima anajulikana, so we should be careful. Sisi shida ni sisi wenye tumebaki. Halima ako salama, shida ni sisi wenye tumebaki. Tukiendelea na hizo tabia Halima amekuwa nazo hapo, na si yeye wa kwanza. Some Ugandans wamekuwa na hizo tabia za kujipendekeza, kujipendekeza, mtu anaenda up kuingia kwa shida juu ali overdo. Sijui niseme ali overdo ama alijipendekeza, like alijipendekeza excess kwa boss wake akatumika, na after wamemtumia vibaya watakuwekelea makosa, na mwisho kukuja kuchunguza, uchunguze, uchunguze, unapata kuwa huyu mtu alikuwa kuelekea kumaliza contract, alikuwa anaelekea kumaliza contract, ndo akaekelewa hiki kikisirani, wasimlipie ticket ama asiende kwao, aongezee contract. So guys, we have to be careful because hizi vitu kuwekelewa, wizi kufanyiwa, zimekuwa hapo since na zitaendelea hapo unless until sijama sijui unless ama until government zetu ziingilie kati. But kama government zetu zitaendelea kurelax hivyo, hii kitu Halima amefanyiwa itafanyiwa wengine na bado wanafanyiangwa hadi saa hii. Thank you so much for watching.